Wanangu, mimi wa kupigwa na Seleka huku Nyamboi ananitukana na kunipiga hapo nyumbani kwangu.
Yaani wanadiriki kukupiga?
Nyamboi huyu huyu au?
Ndio wanangu. Msije mkamsalimie Seleka wala kumzoea Nyamboi, sio ndugu zenu.
Asuju, si umeona ulijidai wale ni nduguzo. Sasa mimi hapa kitaeleweka, sijali nani wala nani hapa.
Nyamboi, kwenye hii dunia tuishio kuna mambo mengi mazuri na mabaya. Wakikwambia uchague kati ya hayo, wewe unachagua yapi?
Nitachagua mazuri.
Kwa nini?
Kwa sababu ndivyo vitabu vya dini vinavyotufundisha.
Una uhakika?
Ndiyo baba.
Unadhani mabaya hayakuandikwa? Je, vitabu vya dini visingekuwepo ungechagua nini?
Bado ningechagua mazuri.
Hivyo usimtendee mwenzio jambo ambalo wewe hutaki kutendewa.
Sasa kuna uhakika gani hapa? Apate uhakika gani kama wananchi tu au hujajua tukakua wewe wala wapi, lakini umeamua kutumia.
Ehe, afadhali tumekukuta baba usiyejielewa, baba mpuuzi, usiokuwa hata na haya.
Hivi wewe ni wa kumpiga mama? Tena hicho kinyago chako Nyamboi?
Moja kutoka Peter 1 unasikiliza.
Maskini hawa watoto wameambiwa ujinga, nao kwa ujinga wameushika ujinga na kuwa wajinga zaidi. Kumbe nimeamini mtoto wa nyoka hawezi kuwa mjusi, ingawa mara nyingi moto huzaa majivu. Na siku zote ukiwa mwenye busara, hekima, ukimya huwa jibu tosha. Pia ukibishana mpumbavu, mjinga akapita, ataamini wewe ndio mpumbavu zaidi. Ama kweli binadamu tunateketea kwa kukosa maarifa.
Wanangu, kwa kweli mmejua kunifurahisha. Kitendo cha kumtukana Seleka na kumkana ndicho nilichokuwa nahitaji tu.
Mme wangu, umeambiwa hapo watoto wapo. Iko siku utanisahau niolewe na Seleka.
Tena sitaki kusikia jina hilo kwa sababu linanitia kichefuchefu. Hata nikiambiwa kuchagua shetani na Seleka, ni bora nimchague shetani.
Maringo, nilikwambia tuende kwa mtaalamu ili mambo yetu yawe mazuri kwa watoto wetu.
Yaani ni lazima tuwakomeshe hao, na mimi niwe mrithi na si Nyamboi.
Unaikumbuka methali hii? Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu.
Unamaanisha nini baba? Au kupigwa kwangu ndio ulimwengu?
Mama alinipiga bila kosa.
Sina maana hiyo. Namaanisha methali, misemo zinamaanisha.
Kwa nini unasema hivyo baba? Maana methali hizo ni ngumu.
Si. Kwa sababu misemo au methali hutumiwa pale tu panapokuwa na hitaji. Kwa mfano, methali hizi zinafanana na hizi hapa: dunia daa, ulimwengu shujaa, dunia tambara bovu, dunia mti mkavu, dunia gunia na kadhalika.
Kwa nini unaniambia haya yote?
Mzazi bora ni yule anayemwachia mtoto wake urithi, uwe wa mali, elimu au malezi bora. Hivyo misemo na methali hizi zinalenga kutuonya, kuadabisha na kuelimisha.
Najivunia kuwa na mzazi bora maishani mwangu. Asante sana babangu.